Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa uchanganuzi wa siasa humu nchini. Kuna matamshi ambayo Rigathi Gachagua ameyatoa, naomba mnisaidie kuelewa alikuwa anamaanisha nini baada ya kuamua yeye mwenyewe kama aliyekuwa naibu rais kufichua siri nzito ambayo imetetemesha taifa la Kenya kuhusiana kilichofanyika katika uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2022, wakati anasema ya kwamba Raila Odinga angekuwa rais humu nchini. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua vile ameamua kusema ukweli halisi wa mambo, vile yeye mwenyewe anajiita kwamba is a truthful man, yaani msema kweli. Naomba tumsikize Rigathi Gachagua kwa sababu sauti yake inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuchanganua kwa kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo sauti ya Rigathi Gachagua, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kusihi ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tumsikize Rigathi Gachagua vile ameamua kufichua siri kilichofanyika katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022.
Huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Niona Junet akisema Riggy G tusaidie, ni kwa sababu Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na mimi. Nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Ruto akaniambia Rigathi, akaniambia wewe Rigathi uelewi. Hii mzee ndio tumuweze, wacha tuchukue mtu yake anaitwa Junet. Hii ni mtu ya pesa. Wacha tukikoroga yeye kule kwa Wakalenjin, Raila asikuwe na agents, nijue vile nitapanga panga maneno huko. Huyu Junet alikuja, I was seated there, akapewa pesa 5 million cash nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, hiyo pesa usitumie, jisaidie naye. So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Nikiona vile hii Kasongo ametusumbua, haki ya Mungu, afadhali hii Raila angechaguliwa.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Ulisikiza vizuri vile anasema ya kwamba hayo ni madai yake kwa sababu hatujathibitisha, lakini anadai kwamba katika uchaguzi uliopita kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed ndiye aliweza kusambaratisha uchaguzi wa Raila Odinga ambaye sasa hivi ni hayati. Anadai kwamba Junet Mohamed alihongwa milioni 5 na Rais William Ruto. Wakati huo hakuwa rais, alikuwa naibu rais kabla ya uchaguzi. Na anadai Ruto alimwambia wacha tuite huyu Junet Mohamed kwa sababu anapenda hela, tuweze kumupea hela kama njia moja ya kwa chama kumtenga na Raila Odinga haswa kwa uchaguzi wa 2022, huku akisema ya kwamba akimkabidhi hela milioni 5 ili Raila Odinga asikuwe na agents katika eneo la Wakalenjin, kumaanisha bonde la Ufa, ili nijue vile nitapanga maneno huko. Sasa underline the words, nijue vile nitapanga maneno huko. Yaani matamshi ambayo Gachagua anadai Ruto alisema. Maneno gani ya kupangwa kisiasa? Kwa hivyo kuna kile ambacho Rigathi Gachagua anajaribu kusema hadharani, lakini anazuia kwa sababu wakati huo alikuwa mgombea mwenza wa Rigathi Gachagua. Lakini ukijaribu kutafsiri ama kuinterpret kwa undani, kuna kile Anataka kusema ukweli kilichofanyika 2022, Raila Odinga angekuwa rais wa Kenya, kwa sababu anasema yule ambaye aliweza kusambaratisha uchaguzi wa Raila Odinga kutoenda Ikulu sio mwingine ila tu ni Junet Mohamed. Wakati anasema nitampea hela ili agents wasikue katika eneo la Bonde la Ufa, nijue vile nitapanga maneno huko. Ni maneno gani haya ambayo yalikuwa yanapangwa? Rigathi Gachagua amesema hivyo. Ikumbukwe ya kwamba miezi miwili iliyopita Justin Muturi aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais William Ruto, alikuwa mwanasheria, naye aliweza kukiri ya kwamba Rais William Ruto alidai, Rais William Ruto wakati huo alikuwa naibu rais, kabla ya uchaguzi kufanyika alikuwa na makamishena wa tume ya uchaguzi IEBC nyumbani mwake Karen kabla ya uchaguzi. Tusikize.
And William, that Friday when I came from Mombasa, before I left, he told me he was having a meeting in the main house, and there's no reason for me not to disclose. He told me, he himself told me that he was in a meeting. The reason he had, you know, because I waited for some time, and I sent a message that me, I'm leaving. He came out and told me, sorry, I'm doing this, I'm doing this, but we can have a meeting tomorrow. I'm with some three gentlemen. Which ones? He told me himself, I'm in a meeting with Chebukati, Professor Guliye, and Molu. You know who those ones were.
Na wakati unawania kiti cha urais, wakati unawania kiti cha ugavana, wakati unawania kiti cha uwakilishi wodi, mnakutana na makamishena kuzungumza nini? Kwa hivyo kuna siri zile ambazo zinaendelea kufichuliwa, na Waswahili walisema ya kwamba kikulacho ki nguoni mwako, na hata adui mkubwa ni yule ambaye ni rafiki, anajua nyayo zako zimekanyaga wapi na wapi, anakuelewa. Kwa hivyo hawa ambao wanatoa siri hizi sio wengine ila tu ni marafiki wa ndani wa Rais William Ruto. Kwa hivyo tunaweza kuamini yale ambayo wanazungumza. Jijazie we mwenyewe, kwa sababu mimi sitaki kuamua. I'm always non-partisan journalist. Siwezi kuegemea upande huu ama upande huu mwingine. Ni vile tunajaribu kuleta hali halisi, vile tunaunganisha haya ambayo wanasiasa ambao walikuwa ndani ya serikali baada ya kutoka wanaanza kuifichua siri kwa yale ambayo yalikuwa yanafanyika. Na kuna jambo ambalo ninashindwa kulielewa. Mbona mtu anayasema haya baada ya kuondoka, na wakati walikuwa ndani ya serikali hawakuwa wanafichua siri hizi? Kumaanisha ni mengi ambayo yanafanyika, lakini ukisalitiwa kisiasa, lazima huyu ambaye amesalitiwa baadaye lazima atasema ukweli halisi wa mambo. Kwa hivyo siasa ziko hivyo, ndio maana wanasema politics is a dirty game, yaani ni mchezo mchafu ukiwa kwa siasa. Kama mimi niko na roho kama panya, siwezi mambo ya siasa. Kwa hivyo wanatoa hizi siri, walikuwa wanazijua, walikuwa wanazielewa, na hao tunastahili kuwahesabu kwa mikakati hiyo, kwa sababu walikubalia, hawakusema hadharani. Sasa wamekuja kutuambia mambo ambayo hatuwezi kuyajua. Niliona Rigathi Gachagua akisema ya kwamba kuna siri zingine ambazo ako nazo, angetoa zinaweza kuangusha serikali. Sasa ameshikilia, hawezi kuzitoa, lakini kikaribia uchaguzi wa 2027 atazitoa. Na unajua katika serikali tuko na what we call classified information. Yaani kuna yale ambayo hayawezi kufichuliwa kwa wananchi ama in public kwa sababu yanaweza kuleta mtetemeko. Ndio maana unaona wale ambao wamekaa katika viti mbalimbali hawawezi kusema. Kuna siri zingine ambazo huwezi kuzisema hivyo hadharani. Lakini Rigathi Gachagua kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.